Shomari anaweza akawa amefanya lile kosa lakini akashindwa kuadhibiwa kutokana na quality ya mchezaji husika, lakini Jack Diarra ndo amemuonyesha Kapombe kwamba umekosea, natakiwa ni kuadhibu.
Sawa.
Yes, yeah. Kuna umekosea, natakiwa ni kuadhibu.
Accordingly.
First touch ilikuwa very super, very super. First touch ikamuingiza kwenye boksi, kwa hiyo ikawa ni 50-50 pale. Kwa hiyo Kapombe akawa yupo nyuma ya mshambuliaji, mshambuliaji na mpira viko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ukimgusa penalty, yeye ndo akawa mfalme ndani ya box.
Ukimgusa tu analindwa. Kile kitu alichokifanya Jack Diarra kwa Shomari Kapombe, ile ni kengele kwamba klabu ya Simba inatakiwa kutafuta fullback au basi tu Shomari alikuwa na siku mbaya kazini.
Kiuhalisia goli lilivyotokea unaweza ukasema tunaweza tukamlaumu Shomari Kapombe, it's okay kwa sababu alitakiwa kufanya bora zaidi alichokifanya, lakini pia ni sehemu ya kumpongeza sana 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 mshambuliaji.
Right. Okay.
Yes, yeah. Kwa sababu Kapombe anaweza kufanya alichokifanya kwa baadhi ya washambuliaji na bado asiadhibiwe.
All right.
Sijui umenipata?
Oh, okay. Shomari anaweza akafanya kile alichokifanya na asiadhibiwe kwenye baadhi ya occasion. Yeah, okay.
Yeah, alichokifanya Shomari Kapombe kwenye lile goli,
Yeah.
yeah, alikuwa ni off timing.
All right.
Alichelewa kufika kwenye eneo, kwa mpira ulivyodunda ukamuacha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Jack Diarra alimzidi kasi Kapombe kwa sababu kwanza ni bwa mdogo, kijana mdogo, kijana 2007, ana nguvu, ana kasi, ana maarifa.
Ndio.
Ya kwa hiyo Shomari akazidiwa kasi kidogo. Kwa hiyo nilichokuwa nakisema ni kwamba of course Shomari anaweza akawa amefanya lile kosa lakini akashindwa kuadhibiwa kutokana na quality ya mchezaji husika, lakini Jack Diarra ndo amemuonyesha Kapombe kwamba umekosea, natakiwa ni kuadhibu.
Sawa.
Yes, yeah. Kuna umekosea, natakiwa ni kuadhibu.
Accordingly.
First touch ilikuwa very super, very super. First touch ikamuingiza kwenye boksi, kwa hiyo ikawa ni 50-50 pale. Kwa hiyo Kapombe akawa yupo nyuma ya mshambuliaji, mshambuliaji na mpira viko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ukimgusa penalty, yeye ndo akawa mfalme ndani ya box.
Ukimgusa tu analindwa pale.
Yes. Kwa hiyo alichokifanya Kapombe
Yeah. Yeah.
lile kosa na alichokifanya Diarra ndo likadhihirisha kwamba Kapombe pale amekosea.
Yes. Okay.
Amekosea sana. Lakini ingetokea kwamba Kapombe amefanya vile na mshambuliaji akakosa goli, kusingekuwa na maneno maneno, kusingekuwa na kelele nyingi. Ila sasa kosa alilofanya Kapombe kumwacha mshambuliaji, yeye akawa nyuma, mshambuliaji akawa mbele, ya ni kosa ambalo yani yes, ni kosa ambalo linafaa kuadhibiwa ili uone kweli nilifanya kosa.
Yeah. Yeah. Inafaa kuwa punish. Nimekosea, nimekosea.
Ndio. Kwa hiyo ameonyesha kabisa udhaifu wa Shomari Kapombe. Yes.
Lakini kiuhalisia do you think, unafikiri kwamba Simba bado wanahitaji kutafuta fullback wa kumsaidia Shomari au basi Shomari anatosha kwa muda huu?
Kwa asilimia zaidi ya 100 Simba inatakiwa itafute, nisiseme mbadala, ila itafute fullback wa kulia mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye anaweza kumzidi hata Shomari Kapombe huyu wa sasa hivi, kwa sababu Shomari Kapombe amecheza kwenye piki kwa muda mrefu sana, lakini yes, national team huku.
Yeah. Ambaye anamzidi? Okay. Yeah. Alafu anategemewa national team.
Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda, energy inapungua, nguvu zinapungua, kasi inapungua.
Yeah. Lakini ile akili inataka.
Yes, akili inataka, mwili hautaki. Kwa hiyo kwa alipofikia Shomari Kapombe ilibidi awe na mechi zake, yani awe na mechi kwamba au dakika zake, sio mtu wa kucheza week in week out, national team, Mapinduzi, FA, CRDB, sijui NBC, Champions League.
Yeah. Au dakika zake. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye energy yake imepungua kwa kiwango kikubwa na matumizi yake ni makubwa mno.
Sahihi.
Yes, kwa hiyo alikuwa anabidi apate msaidizi ambaye sio msaidizi kwamba ni msaidizi mwenye kiwango chini ya Kapombe, apatikane mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa kumzidi Shomari Kapombe.
Kumsaidia. Shomari.
Yes, ili amsaidie kwa kiwango kikubwa.
Ili amsaidie baba apumzike.
Yes, yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dirisha bado halijafungwa.
Yes.
Yeah, dirisha bado liko wazi. Kama inawezekana Simba watafute mchezaji mwenye kiwango cha juu kumzidi hata Shomari Kapombe, au ikiwezekana mwenye level ya Shomari Kapombe.
Okay, ina make sense.
Yes, ndio.
Duchu hatoshi? Yupo pale.
In my opinion, Duchu hatoshi.
Yes. Hatoshi.
Yes, kwenye mechi hizi kubwa tumeona kwenye mechi hizi za Champions League, ya kiukweli hatoshi kuziba pengo lile. Yes.
Kwa hiyo Duchu endelee ku pull up the socks.
Ya azidi kupambana, azidi kuonyesha. Ya kuna tatizo wanapewa nafasi, wanashindwa kuwashawishi mashabiki, wanashindwa kuwashawishi walimu. Ndio maana kila siku unakuta sajili mpya zinafanyika, kila siku wanakuwa wanacheza wale wale, kwa sababu wakiingia hawaonyeshi tofauti na aliyetoka. Ndio.